Mi naitwa Nuru Idi Chagutu. Tunashukuru kwa msaada tuliopata leo kama walemavu. Tunaomba taasisi nyingine ambazo zina uwezo zije kutusaidia, kwa sababu sisi ni watu wenye mahitaji maalumu. Wanapotoa mwezi huu wa kutoa, au anazidi kuwazidishia palipotoka, au anazidi kuwaongezea. Sisi tunashukuru sana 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 zaidi ya sana kwa hii kampuni kwa jinsi ilivyotufanyia. Hatuna zaidi ya hayo, zaidi ya kusema asanteni, tunashukuru kwa misaada yenu. Tunakaribisha wengine na wengine na wengine na wengine waje watusaidie sisi watu wenye mahitaji maalum. Ya, vipo vingi. Sisi ni maalbino, msaada wa lotion, tukiacha na huu mwezi wa Ramadhani ni msaada wa lotion, ni msaada wa makofia mapana, miwani za jua, ndio vitu muhimu ambavyo sisi walemavu wa ngozi tunavihitaji kwa kipindi endelevu na endelevu na endelevu. Kwa kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani, swadaka tu yote wanaitoa sisi tunasema alhamdulillah rabbil alamina.
Hivyo tunajishughulisha na mambo mbalimbali ya kutoa misaada katika eneo letu. Tulianza mkoa wa Pwani, Bagamoyo, Dar es Salaam, Tanga na Iringa. Sasa hivi tumeamua kuja Dar es Salaam tena kwa ajili ya watu ambao wenye ulemavu wa ngozi na tutaendelea wengine wenye ulemavu wa viungo. Tumetoa bidhaa zote kama mchele, maharage, mafuta ya kula na barakoa na sanitizer, kutokana na hali ya sasa hivi jinsi ilivyokuwa hii ya uchumi na hao walemavu vitu vingi hawajiwezi. Tumeamua kuwapa hivi vitu vya kukinga kwa ajili ya ugonjwa wa COVID-19 na vile vile na swala la chakula kwa ajili ya futari. Ila tumetoa kwa watoto, hatujachagua Wakristo Waislamu. Tumetoa kwa watu wenye ulemavu wa ngozi 65 kwa siku ya leo. Ila mara ya kwanza tulitoa 1500 kwa mikoa tofauti, Pwani, Dar es Salaam, Iringa na Tanga. Thamani yake inafika milioni 90 kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Abdulaziz Abdara Mahbub, ni mwenyekiti wa kamati ya mfungo wa mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kutafuta futari kwa ndugu zetu wenye ulemavu katika wilaya hii ya Temeke. Tunawashukuru Tanzania General Petroleum Limited kwa huu msaada waliotupa, kwani ni wachache sana wenye moyo kama huu. Wengi husapoti kwenye anasa, lakini wao wamefikiri kutukimbilia sisi ndugu zao wenye mahitaji maalum. Hatuna cha kuwalipa. Hii iwe kama wao mabalozi kwa wengine, kwa kufikiri kwamba na sisi watu wenye ulemavu tunahitaji msaada kutoka kwao. Mungu atawabariki kwa mwezi huu, na ndio watu wa kwanza kuja kwetu sisi kutukimbilia kwa eneo hili la ofisini kwetu. Mungu atawajalia sana GP kwa kila kile walichotoa. Mungu ndo anajua malipo yao kwao. Sisi tunashukuru tumepata sanitizer, tumepata mafuta ya kula, tumepata na package ya chakula ndani yake, hatujajua vilivyokuwemo, lakini ni vitu vyema kwetu sisi kwa sababu walitukimbilia. Aendelee kuwalipa.